Waziri Ummy ameyasema hayo jijini Mwanza wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi ilipotembelea mradi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Tumeona mkoa wa Mwanza watumishi wa afya wanatakiwa kuwa 10,396, waliopo ni 3,696 ambao ni sawa na asilimia 33. Tunawashukuru wadau ICAP, tumeona watumishi kama 300 wametuongezea. Nyamagana mapato yake ya ndani ameajiri watumishi wa afya wa mikataba wangapi? Ilemela, Ukerewe, Magu. Na mimi nasema hakuna maendeleo kama hakuna afya. Bila afya hakuna maendeleo.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Dr. Bahati Msaki akitoa taarifa ya uendeshaji wa huduma za afya amesema hospitali hiyo ina uwezo wa kulaza wagonjwa 400 kwa wakati mmoja.
Hospitali yetu imefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 18 mwaka 2017 hadi kufika vifo 10 mwaka 2023. Hospitali pia imepokea mashine ya CT scan kutoka Wizara ya Afya yenye thamani ya bilioni 2. Hospitali ina mashine 10 za kutoa huduma ya kusafisha damu au dialysis. Huduma hii imeanza mwezi Machi 2022 na jumla ya wagonjwa 83 wamenufaika na huduma hii.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Stanislaus Nyongo ameipongeza serikali kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya ikiwemo ununuzi wa vifaa tiba na mafunzo kwa madaktari bingwa bobezi.
Kwa kweli katika uwekezaji wa sekta ya afya, hizi huduma zinazotolewa Sekou Toure, huduma za kibingwa na ubingwa bobezi, kwa kweli tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa hiyo, kwamba mmeshapata fedha, mmetengewa bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya. Sasa nisije nikasahau, bilioni 1 mmeshapata, mko kwenye mchakato. Hii michakato tulishakataa. Jitahidini, changamoto isiwe fedha. Mama ameshaleta 1 bilioni, michakato muipunguze.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amina Makilagi amesema tangu kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya 7 za mkoa huo, jumla ya visa 600 vya ugonjwa huo vimeripotiwa kutokea mkoani humo hadi kufikia Machi 12 mwaka huu.
Kati ya hao waliopona na kuruhusiwa na kurudi majumbani ni wagonjwa 598 na kuruhusiwa wagonjwa 22 waliokuwa wamelazwa katika wodi zetu na katika vituo vyetu mbalimbali ambavyo tulikuwa tumevianzisha kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa wetu. Lakini kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, tulipata vifo vya wananchi watatu. Kwa kweli tunatoa masikitiko kwa sababu haikuwa dhamira yetu.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.